Wadhamini wako kwenye daftari la Tume ya Uchaguzi, na kabla hatujarudisha tarehe 24 fomu zetu zilifanyiwa uhakiki na ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, kwa maana waliangalia uhalisia wa wadhamini kwamba kama ni wapiga kura wako kwenye daftari la wapiga kura, wakajiridhisha kwamba hao watu walionidhamini wote ni wapiga kura na wako kwenye daftari la wapiga kura. Kwa hiyo ndivyo nilivyojibu hoja, na sio ya kweli pingamizi lake, hoja aliyoitoa mle sio ya kweli. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi ya tume. Lakini vipaumbele vyangu wilaya hii ni wilaya kongwe, lakini haina maendeleo ya kutosha sana kwa sababu ya mambo yafuatayo. Kwanza, barabara hii ya kutoka njia panda ya Kongwa kuja hapa Mpwapwa ni kipande cha kilomita kama 50-60. Hii inanyima fursa nyingi sana za watu wa Mpwapwa kwa sababu ya njia mbaya, watu wengi hawawezi kuja kufanya biashara ya Mpwapwa. Kwa hiyo hiyo ni jambo ambalo nadhani tukishirikiana wote Mpwapwa, tukipata namna ya kupata barabara hii iwe katika kiwango cha lami, nadhani fursa nyingi zitafunguka katika wilaya yetu. Lakini pili, kipaumbele changu kingine itakuwa ni masuala ya maji. Maji ni uhai, na ukiangalia hapa mji huu wa Mpwapwa ni mji mkongwe, hauna maji ya uhakika. Kuna maeneo hayana maji kabisa, na wilaya kama wilaya haitaki kuwa katika mazingira kama haya kwa upande wa maji. Kwa hilo nalo nitashirikiana na wanampwapwa ili tujaribu kuona serikali na sisi na wadau mbalimbali tuweze kutatua tatizo la maji. Lakini jambo lingine ni swala la afya. Wakati ninazunguka zunguka humo katika vijiji na kata zetu, kuna shida ya vituo vya afya. Hakuna vituo vya afya, na hata vile vilivyopo havina dawa za kutosha, hata watumishi hawapo wa kutosha. Nadhani jambo hili pia litakuwa ni jambo langu la tatu la kulisimamia kwa bidii zote. Lazima tupate zahanati pale ambapo hakuna zahanati, lakini pia vituo vya afya sasa vifanye kazi. Kama vimeshajengwa na kwa fedha nyingi za serikali, basi lazima tupate watumishi ambao wataendelea kuhudumia watu wetu. Mheshimiwa Rais hoja yake kubwa ni kuhudumia watu, na watu wa nchi hii wengi wanyonge wako huko vijijini ambako tunazungumza habari za vituo vya afya, habari za maji. Kwa hiyo mimi nataka kumuunga mkono kwa dhati sana Mheshimiwa Rais kwamba hayo anayoyasimamia, Mungu amsaidie sana, tushirikiane, tumsaidie ili nchi hii ifike mahali ibadilike. Kwa hiyo nina ndoto za kuijenga Mpwapwa mpya, na hiyo ndio slogan yangu kwamba Mpwapwa hii inaweza kuwa mpya. Ni kwa vile hatujaamua tu, lakini Mpwapwa hii inaweza kuwa mpya, haiwezi kuendelea imechakaa hivi. Nataka kujenga Mpwapwa mpya. Kila mbinu. Sasa watoto wetu wanasoma elimu bure, wanasoma shule bure, lakini bado kuna vitu hasa miundombinu, maabara hazina vifaa vya kutosha, viti, madeski wala hayatoshi, kwa sababu swala la madeski ni endelevu. Mnatengeneza mwaka huu yanatosha, kesho yameshaharibika mengine. Kwa hiyo inabidi kuwe na replacement, lazima kuwe na madeski mengine. Sasa ili watoto wetu waweze kusoma vizuri wakafaulu, lazima wanahitaji mazingira mazuri, yaani mazingira lazima yawe mazuri. Sisi tumesoma huko nyuma katika mazingira mazuri. Sasa watoto wetu, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watoto wetu wanasoma katika mazingira bora na salama.
Endelea tu mheshimiwa.
Nafikiri hivyo ndio kwa sababu labda ya mazingira niliyosema. Kwa mfano, unaweza kukuta chuoni kwetu pale hakuna maji ya uhakika. Wako mazingira ya chuo chetu yalivyo. Kwa hiyo tuna barabara.